Tume ya Taifa ya Uchaguzi imepokea taarifa ya uwepo wa nafasi wazi za udiwani kutoka kwa waziri mwenye dhamana na serikali za mitaa, ambaye kwa kuzingatia kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa ametaarifu tume uwepo wa nafasi wazi za madiwani katika kata 13 zilizopo katika halmashauri 11 na mikoa 8 ya Tanzania bara. Nafasi wazi za udiwani katika kata hizo zimetokana na sababu mbalimbali zikiwemo vifo, kujiuzulu na uamuzi wa mahakama. Baada ya kupokea taarifa hiyo na kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 13 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa, tume ina utaarifu umma kuhusu uwepo kwa uchaguzi mdogo katika kata hizo 13. Hivyo tume imepanga kuendesha uchaguzi mdogo katika kata hizo kwa kuzingatia ratiba ifuatayo. Kwanza, fomu za uteuzi wa wagombea zitatolewa kati ya tarehe 29 Julai hadi tarehe 3 Agosti mwaka huu. Pili, uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 3 Agosti mwaka huu. Tatu, kampeni za uchaguzi zitafanyika kuanzia tarehe 4 Agosti hadi tarehe 15 Agosti mwaka huu. Na mwisho nne, siku ya uchaguzi itakuwa ni tarehe 17 Agosti mwaka huu. Kata zenye uchaguzi ni kama zifuatazo. Kwenye mkoa wa Arusha kuna halmashauri ya wilaya ya Arusha na pia vile vile kuna halmashauri ya wilaya ya Longido. Katika wilaya ya Arusha kuna kata ya Laroi, kata ya Lamanyata na kata ya Likidinga. Katika halmashauri ya wilaya ya Longido kuna kata ya Kimokouwa. Katika mkoa wa Dar es Salaam kuna halmashauri ya manispaa ya Ubungo, kata ya Kwembe. Katika mkoa wa Kagera, katika halmashauri ya wilaya ya Muleba, kata ya Izigo. Katika mkoa wa Kilimanjaro kuna halmashauri ya wilaya ya Rombo, kata ya Mahida. Pia vile vile kuna wilaya ya Same, kata ya Makanya. Katika mkoa wa Lindi kuna halmashauri ya wilaya ya Liwale, kata ya Barikiwa. Katika mkoa wa Morogoro kuna halmashauri ya wilaya ya Mvomero na kata ya Kikeo. Kuna halmashauri ya wilaya ya Malinyi, kata ya Biro. Katika mkoa wa Ruvuma kuna halmashauri ya wilaya ya Mbinga, kata ya Myagayanga. Katika mkoa wa Rukwa kuna halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, kata ya Kapenta. Kwa taarifa hii, tume inavialika vyama vya siasa, wadau wote wa uchaguzi na wananchi kwa ujumla kushiriki katika uchaguzi huo. Mwisho, tume inachukua fursa hii kuviasa vyama vya siasa na wadau wote wa uchaguzi kuzingatia matakwa ya katiba, sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa, kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, yani za madiwani za mwaka 2015, maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2015, pamoja na maelekezo yote yaliyotolewa au yatakayotolewa na tume wakati wote wa uchaguzi mdogo.